CCM oye! Kibaha oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Ndugu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Kibaha, katibu wa chama, Mheshimiwa mbunge, mwenyekiti wa halmashauri, CCM oye! Kibaha oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Ndugu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Kibaha, katibu wa chama, Mheshimiwa mbunge, mwenyekiti wa halmashauri, na lengo ni kushika dola, basi ilibidi mambo yote yaweze kwenda. Nitatumia muda mchache sana lakini wenye tija kama ifuatavyo. Jambo la kwanza, ndugu zangu, tupo katika uchaguzi wa serikali za mitaa. Kuna jambo lazima tuelewane. Uchaguzi huu wa serikali za mitaa, serikali kuu ilikwishaundwa na rais wake yupo, mama yetu Samia Suluhu Hassan. Makofi mengi kwake. Wabunge tulishawapata, tunaye Mheshimiwa Koka mbunge wa Kibaha, makofi mengi kwake. Madiwani tunao wa Chama cha Mapinduzi wako hapa wakiongozwa na mwenyekiti wao wa halmashauri, makofi mengi kwao. Kwa hiyo tunachokitafuta hapa ni kiungo kidogo tu ili huduma kwa wananchi ziende kuwafikia vizuri, na kiungo hicho lazima kitokane na Chama cha Mapinduzi ili tuweze kuimba wimbo mmoja. Hilo halitaki akili nyingi, nataka maarifa ya kawaida kabisa. Mheshimiwa mbunge alikuwa akizungumza hapo utekelezaji wa ilani, amezungumzia mambo mengi mazuri na amekuwa katika ziara yake akizungumzia mara kwa mara. Tunahitaji kiungo, mtu ambaye ataibua kero, atabaini changamoto kutoka kwa wananchi, ataibua fursa, atakayezipeleka katika kamati ya maendeleo ya kata kwa kushirikiana na diwani, zitoke pale ziende halmashauri, mbunge azichukue ziende serikali kuu, hatimaye wilaya yetu ya Kibaha mjini iweze kupata maendeleo. Mtiririko huo wa maelezo hayo hautaki kupepesa macho, manake lazima tupate viongozi wenye viti wa serikali za mitaa wanaotokana na Chama cha Mapinduzi. Chama cha Mapinduzi na kitu kinaitwa tamko. Hili hapa katika uchaguzi huu tumetoa tamko. Hiki ni kitu gani? Katika ilani ya Chama cha Mapinduzi 2025 yapo yaliyopangwa yametekelezwa, yapo yanayoendelea kutekelezwa, yapo ambayo takiwa tumalizie kutekeleza. Kwa hiyo wenye viti hao wa serikali za mitaa ambao tutaweka madarakani, maana yake wanaenda kumalizia pia eneo la utekelezaji wa ilani wa Chama cha Mapinduzi, ambapo matamko yake ni haya hapa Chama cha Mapinduzi kimeyatengeneza. Waulizeni wagombea wa vyama vingine wanaenda na tamko lipi? Hawana. Hatuwezi kuwa na mgombea toka chooni kujisaidia na bila tamko kutoka katika nafsi yake, tutakwama. Hatuwezi. Tunapozungumzia serikali za mitaa, tunazungumzia maisha ya watu, tunazungumzia uhai wa watu, tunazungumzia maendeleo ya nchi, tunazungumzia amani, tunazungumzia mafanikio makubwa, tunazungumzia watoto wetu, mama zetu, vijana wetu, baba zetu na wazee wetu. Kwa hiyo kila mwana CCM mgombea wa Chama cha Mapinduzi leo anakabidhiwa kitabu hiki cha tamko. Hii ndio dira ya Chama cha Mapinduzi nchi nzima, na haibishi.
Asante ndugu mtangazaji au waandishi wa habari. Kwanza niwapongeze kwa kuhudhuria mkutano wetu huu wa uzinduzi. Huu ulikuwa ni mkutano wa uzinduzi wa kampeni kwa ajili ya kampeni za uchaguzi wa viongozi wa serikali za mitaa Katika mitaa yetu yote ya mji wa Kibaha, na kama mlivyoona wote walikuwepo. Wale ndio wateule wa Chama cha Mapinduzi, na kama mlivyoona wako na bashasha na wamejiandaa ipasavyo, lakini na chama kimewapika na kuwateua katika utaratibu ambao hatuna mashaka na uwezo wao wa kuongoza. Lakini tukumbuke jambo moja kubwa, Mheshimiwa Rais na serikali yake kuu imefanya kazi kubwa. Tumefanya kazi katika kila sekta inayomgusa mwananchi, na rais alisema shida yake ni kwa kufikia wananchi kule kwenye mitaa, vijiji na vitongoji, na hakika Kibaha mjini tumeona Mheshimiwa Rais kupitia maombi yetu sisi wabunge wake na utekelezaji wa halmashauri zake pamoja na madiwani na viongozi wa serikali ya mtaa waliopita, ambao kwa furaha pia vile vile walikuwa ni wanatokana na Chama cha Mapinduzi. Tumefanya kazi kubwa na bado kuna miradi inaendelea, na ndio maana tunaendelea kusimama kidete kuhakikisha kwamba tunaendelea kuwachagua viongozi wa serikali za mitaa kutokana na Chama cha Mapinduzi, ili ari ile ile na kasi ile ile ya utekelezaji wa ile miradi ya maendeleo katika mitaa yao, ambayo ndio inakwenda kumgusa mwananchi wa chini kabisa kama alivyoagiza Mheshimiwa Rais, na kama sisi wabunge tunavyopendelea, kwa maana wao ndio wametutuma sisi tukawakilishe, inaendelea kutekelezeka kwa kasi ile ile na kwa mafanikio yale yale. Kwa hiyo leo furaha tulionayo sisi kama CCM Kibaha mjini kwamba leo sasa tumewasukuma wale wagombea wetu, wateule wetu waende kuchuana katika maeneo yao ya mitaa na kuhakikisha wanashinda. Na kazi yetu sisi wote uliotuona hapa ni kwenda kuwaunga mkono, kuelezea kazi nzuri iliyofanywa na serikali yetu ya Chama cha Mapinduzi na hatimaye wapate ushindi.
Sio kwamba tunajiaminisha kwa nini tutashinda. Unaposema kwamba kwa nini tutashinda, maana yake kwamba hatujashinda. Sisi mpaka sasa hivi hapa leo tumezindua kampeni hii kwa kutimiza ratiba. Tumezindua kwa kutimiza ratiba. Ni lazima tuzindue kampeni na ni lazima tufanye kampeni, lakini sisi ushindi tayari tunao. Maanake mpaka sasa hivi tuna zaidi ya 50% na kwa maana ya kwamba Chama cha Mapinduzi kwenye jimbo la Kibaha mjini tuna mitaa 73. Katika mitaa 73, mitaa 35 kama ingekuwa vile zamani tumeshapita bila kupingwa, lakini kwa taratibu za sasa hivi, sheria za sasa hivi, tunasubiri kura za ndio na hapana, na mitaa 38 ndio hiyo ambayo itakuwa na kinyang'anyiro, lakini kinyang'anyiro kile tuna hakika kwamba ushindi ni wetu. Tuna sababu, kila sababu ya kusema kwamba Chama cha Mapinduzi tunashinda. Kwanza, ndani ya Chama cha Mapinduzi tuna mtaji wa watu. Hata ukiangalia idadi ya watu waliojiandikisha, ukichukua na idadi ya wanachama, wanachama ni wengi kuliko idadi ya watu waliojiandikisha. Kwa hiyo huo ni mtaji mmojawapo. Lakini mtaji wa pili, imani ya Watanzania kwa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo ile imani yao ndio inatufanya sisi tunatembea kifua mbele kuona kwamba tumeshinda kwa kishindo. Lakini lingine ni utekelezaji wa ilani. Utekelezaji wa ilani ni mkataba ambao serikali, Chama cha Mapinduzi kiliingia na wananchi wa Tanzania, na mkataba ule tumeutekeleza kwa 95%, kama ambavyo mlisikia pale mbunge akielezea jinsi utekelezaji wa ilani ulivyotekelezeka. Kwa hiyo tunalo kila sababu na tunayo jambo la kwenda kuwaeleza wanachama na wananchi kule kwenye mitaa kwa nini waendelee kukiunga mkono Chama cha Mapinduzi.
Majina naitwa Tobias Shilole, ni mgombea nafasi ya wenyekiti wa mtaa wa Lulanzi, kata ya Picha Ndege, wilaya ya Kibaha mjini. Kuhusu nafasi hii ya wenyekiti wa mtaa, binafsi nimejipanga kwa ajili ya kuwatumikia wananchi kwenye nafasi hii ya wenyekiti wa serikali ya mtaa. Tunajua ofisi hizi wananchi wengi wanazitumia kwa matatizo yao madogo madogo ambayo yanajitokeza katika mitaa na katika jamii yetu hii. Wananchi wanaishi huku sehemu za chini kabisa ambako ofisi zetu za mitaa ndizo ziliko.
Kwa hiyo binafsi nimejipanga kufanya kazi kwa uadilifu, kusikiliza kero mbalimbali, kukaa na wananchi kwa ajili ya kupendekeza miradi ambayo itakuwa inatija kwa wananchi wa mtaa wangu. Kwa hiyo kwa binafsi nimejipanga.
Mimi nimejipanga vizuri, alafu mimi kura zangu ni za ndio, hapana, sina mgombea, sina mpinzani.
Tuita waandishi. Ah, una mpinzani.
Jina yangu naitwa Chazi Simon Maguye, ni mkufunzi, niko shirika la elimu Kibaha pale KFDC. Kimsingi ni kwamba uzinduzi wa kampeni za CCM umekwenda vizuri, wamenadi sera zao vizuri, wametoa tamko lao vizuri ambalo ni msingi wa siasa yao, ni msingi wa kile wanachoenda kukiomba kwa wananchi. Kwa hiyo kimsingi ni dalili njema walioonyesha, dalili ya ushindi, kwa sababu unapotaka kwenda kuomba kura lazima useme unakwenda kufanya nini, na wamejitahidi kulisema hilo na kuonyesha kwamba wanakwenda kuomba kura kwa sababu hizi na hizi na hizi. Na kama unavyojua ni kwamba serikali za mtaa, uchaguzi wa serikali ya mtaa na viongozi wanaotokana na uchaguzi huo ndio msingi kabisa wa uongozi katika nchi yetu. Kwa hiyo kimsingi mimi nimeridhika na namna walivyofungua kampeni zao.